Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana watu wa Mungu, ninawakaribisheni tena. Kwa majina yangu naamini wengi wao wananifahamu, lakini baadhi ya watu ambao hawanijui, naitwa Nabii Baraka Munkunda au Prophet Baraka Munkunda. Basi jina la Bwana libarikiwe sana. Nikukaribisha sana sana, lakini niko hapa ndugu mpendwa kukupa habari njema. Nina habari njema sana kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili ya mambo machache muhimu sana kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili yako pia. Na yote na yote ni mema kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo niko hapa kukuletea ujumbe mwema, habari njema. Na kusalimu sana, na naamini kabisa kila mmoja anaendelea vizuri, anaendelea vyema kwa neema ya Bwana, kwa nguvu za Mungu na kwa mamlaka ya Mungu wetu aliye hai. Neema ya Mungu naamini kabisa i pamoja nawe, i pamoja na familia yako, i pamoja na kazi ya mikono yako, i pamoja nasi sote pia, ambayo ipo kwa ajili ya kutukusanya na kutufanya kuwa wamoja kama ndugu katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana, karibu sana ndugu mpendwa, nikukaribishe sana. Nikukaribishe sana katika semina ambayo itaanza wiki ijayo siku ya Jumatatu. Semina itaanza siku ya Jumatatu. Niko hapa kukukaribisha mtu wa Mungu. Karibu sana ndani ya kanisa hili, karibu sana hapa kanisani katika semina hiyo ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Ni semina njema sana ambayo itagusa maisha yako, itagusa sekta mbalimbali za maisha yako na katika nyanja tofauti tofauti ndani ya maisha yako. Ninaamini kabisa utakapofika utapata faida kwa wewe ambaye ni mkazi wa Shinyanga. Karibu sana, karibu sana. Kanisa letu liko hapa Shinyanga mjini, maeneo ya Mwasele. Karibu sana, karibu sana na Mungu akubariki. Semina yetu itakuwa ni njema kabisa kama ambavyo nimesema, itaanza siku ya Jumatatu. Naam, siku ya Jumatatu tutaanza semina, tutakuwa na semina ya wiki moja. Kwa hivyo nikukaribisha sana, na title ya semina hiyo itakuwa ikisema mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Kwa hiyo ninaamini kabisa ndugu mpendwa ya kwamba katika kila jambo ambalo lilishindikana, yamkini lilishindikana katika maisha yako, basi iko namna ya kuanza upya, iko namna ya kuanza upya. Kuna mwanzo mpya juu ya jambo hilo. Kwa hiyo nikukaribisha sana ndugu mpendwa, mwalike jirani, mwambie ndugu jamaa, rafiki, mwambie besti yako, hebu twende kanisani, twende kanisani tukakutane na Yesu pale. Yeye ndiye mtatua shida, mtatua matatizo. Mungu anaweza yote. Lete watu ambao wana shida mbalimbali, lete wagonjwa, lete watu wa namna yeyote. Yesu yeye hashindwi. Yeye ni Mungu mwaminifu. Tutamwita kwa pamoja naye ataitika, atatuonyesha mambo magumu na makuu tusiyoyafahamu. Kwa hivyo walete watu wote waje waisikie kweli ya Bwana, walete watu wote waje wafunguliwe. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kuwaweka huru na kutatua matatizo yao yote. Mungu anaweza, hakuna jambo ambalo linamshinda yeye. Nikukaribishe sana. Yawezekana kuna mambo ambayo ulishachoka ukakata tamaa, lakini semina yetu inasema mwanzo mpya. Yawezekana kuna mambo fulani ambayo umeyatafuta sana lakini hayajaonekana mpaka uka give up, ukachoka, ukakata tamaa. Usikate tamaa, hii semina itakuinua tena. Hebu acha tuwe na mwanzo mpya wa kuendelea tena. Acha tuwe na mwanzo mpya wa kupambana tena. Acha tuwe na mwanzo mpya wa kuinuka tena. Ninaamini kabisa kile kitu ambacho kilishindikana kinakwenda kuinuka tena, kwa sababu uko mwanzo mpya wa kitu hicho ambacho kilifeli. Uko mwanzo mpya kwa ajili ya masomo yako. Uko mwanzo mpya kwa ajili ya kazi yako. Uko mwanzo mpya kwa ajili ya masomo yako. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna mwanzo mpya unakwenda kuja kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Yawezekana ndoa yako imeharibika, elimu yako imeharibika, hatua zako zimeharibika, uchumi wako umeharibika. Kuna mwanzo mpya juu ya hayo yote. Mungu anakwenda kuweka mwanzo mpya katika uchumi wako, ili uchumi wako ukapate kustawi tena, ili kazi yako ikapate kustawi tena. Yawezekana umekata tamaa kwa sababu ya afya yako, umetibiwa sehemu nyingi sana lakini bado haujaweza kupona. Umekwenda kwa matabibu mbalimbali kuhangaika huku na huku, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, lakini umeshindwa kuweza kupata uponyaji. Basi uko mwanzo mpya wa afya yako kuwa bora zaidi. Yuko Yesu ambaye Yeye aliponyosha mkono wake, Lazaro na wengineo wote ambao walikuwa na shida, hata yule mwanamke wa miaka 12 akitokwa na damu ndani ya mwili wake, haifahamiki alikuwa akitokwa na damu sehemu gani ya mwili wake, lakini bado aliponywa pamoja na yote. Ninaamini kabisa na wewe mtu wa Mungu, haijalishi umekaa kwa miaka mingi kiasi gani, lakini Yesu anaweza kukuponya tena kwa sekunde moja tu, akakutoa akakusaulisha katika huzuni kuu uliyo nayo. Ninaamini kabisa ya kwamba changamoto ya ndoa yako, changamoto ya biashara yako, changamoto ya huduma yako, changamoto ya watoto wako inakwenda kuondoka kwa sababu yuko Yesu mtuliza mawimbi, yuko Yesu ambaye ananyamazisha upepo wa namna yoyote na kunapatikana kuwa na shwari kuu. Ninaamini kabisa ya kwamba ndugu mpendwa, utakwenda kufanikiwa. Nikukaribisha sana. Semina yetu inasema mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kwa hivyo nikukaribisha sana ndugu mpendwa, mwalike jirani, mwalike ndugu jamaa na rafiki, waambie karibuni sana ndani ya kanisa la Ushuhuda lililoko Shinyanga mjini Mwasele. Ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja atafanikiwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye uko mbali, yamkini uko mkoa mwingine, tutakuwa tukiweka mafundisho ya semina hiyo katika chaneli ya Prophet Baraka Munkunda ndani ya YouTube. Kwa hiyo utakutana nayo huko kuanzia kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha mwisho siku ya saba, kwa maana ya ukamilisho wa wiki nzima. Kwa hiyo kuanzia alfa ya semina mpaka omega ya semina tutakuwa nayo katika mtandao wa YouTube unaokwenda kwa jina la Prophet Baraka Munkunda. Ukienda pale usisahau kuweza kushare pia kwa magrupu mengine na kwa watu wengine, ili nao wapate habari hizi na ujumbe huu mwema kabisa kutoka kwa Yesu Kristo, ili kazi yake ipate kuenea ndani ya mioyo ya watu na watu wakakombolewe. Nikukaribishe sana ndani ya semina yetu njema kabisa itakayoanza Jumatatu. Mwalike ndugu jamaa na rafiki, njoo na familia yako. Ninaamini kabisa ya kwamba ni mwisho wa shida, ni mwisho wa matatizo. Nitanena kwa ajili yako na watumishi pia wengine watakwepo, watanena kwa ajili yako. Ninaamini kabisa mkono wa Mungu usioshindwa na ambao sio mfupi utakugusa wewe na familia yako, utainua uzao wako na kuuweka huru kabisa, na hata juu ya kazi yako na mafanikio yako kwa jumla, uchumi wako ninaamini utainuka, elimu yako itakaa sawa, hautarudi nyuma kamwe, kwa sababu tunakwenda kuwa na mwanzo mpya ulio mwema kabisa. Kabla sijamaliza, tusome maandiko haya machache. Ninaamini kabisa kuna jambo ambalo litakuwa jema ndani yako. Kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 42 na mstari wa 6 hadi wa 9. Kitabu kile cha Isaya. Kumbuka semina yetu inasema mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Haijalishi umekata tamaa kwa namna gani, mtu wa Mungu, wacha nikutie moyo siku ya leo. Kuna mwanzo mpya juu ya kile ambacho ulikikatia tamaa. Tusome andiko hili la Isaya sura ya 42, Isaya 42 mstari wa 6 hadi wa 9. Mstari wa 6, maandiko yanasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Mstari wa 7, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Narudia tena mstari wa 7, kuyafunua macho ya vipofu. Huyo ni Bwana ambayo sasa haya mambo yote yatafanyika katika hiyo semina kuanzia siku ya Jumatatu ijayo. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mstari wa 8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Huyu ni Bwana anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, ninakupa habari mpya, na kabla haijaanza kutokea basi nakupasha habari yake. Karibu sana ndani ya semina hii kuanzia siku ya Jumatatu. Lakini mbali na hapo, tusome pia kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nasi tunakwenda kuanza mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunakwenda sasa kuvuka katika mambo ya kale tukaingia katika mambo mapya Kwa kuwa ni mwanzo mpya, new beginning. Tunakwenda kuwa ndani ya mwanzo mpya. Ninaamini kabisa mambo yako yote yatakwenda kuwa mapya, kazi yako itakwenda kuwa mpya, biashara yako inakwenda kuwa mpya, elimu yako, masomo yako yanakwenda kuwa mapya. Ninaamini ndoa yako inakwenda kuwa mpya. Ninaamini malengo yako, tumaini lako linakwenda kuwa jipya. Ninaamini imani yako inakwenda kuinuka tena na kuwa imani kubwa, thabiti na mpya. Ninaamini kabisa kwamba afya yako inakwenda kuwa mpya. Ninaamini watoto wako wanakwenda kuwa wapya. Ninaamini huduma yako inakwenda kuwa mpya. O rabakaya. Ninaamini kabisa hatua zako zinakwenda kuwa mpya. Kwa hiyo karibu sana ndugu mpendwa, iko sauti ya mtu aliye nyikani atakayeunguruma siku hiyo. Bwana wa majeshi atanguruma siku hiyo kupitia watumishi wake. Ninaamini kabisa ya kwamba wote waliofungwa kwa namna yoyote, Yesu ni mwema, atawaondoa ndani ya vifungo hivyo, maana tunaamini kabisa kwamba yeye hashindwi, na msuli wa Yesu ni mkuu sana kuliko wa mtu awaye yote. Karibu sana ndugu mpendwa, na Mungu akubariki sana. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kukualika ndani ya semina hiyo na kukukaribisha zaidi. Kwa hiyo karibu sana wewe na familia yako, waambie ndugu na jamaa na marafiki basi wafike ili tuweze kuungana pamoja katika kumwadhimisha Mungu, lakini kuyapokea yale ambayo yatafanyika kuwa faida kwetu, maana semina yetu tunasema mwanzo mpya. Mungu akubariki sana. Facebook natumia Prophet Baraka Munkunda, lakini pia Instagram utanipata kwa Prophet Baraka Munkunda, na YouTube pia Prophet Baraka Munkunda, utakutana na channel huko. Basi fuatilia mafundisho hayo ya live na Mungu akubariki sana. Naam, tukutane tena wakati mwingine. Nikualike sana pia hata katika siku ya Jumapili ijayo tutakuwa na maombi mazuri kabisa, tutakuwa na nguvu hapa ndani ya kanisa hili la Ushuhuda, na Mungu akubariki sana. Nikualike, na baada ya hapo basi njoo tuweze kukutana, tutafute uwepo na nguvu zaidi ya kwenda nayo sambamba katika siku ya Jumatatu ijayo katika semina ya mwanzo mpya. Mungu akubariki, tukutane tena wakati ujao. Bye bye.